Njia itakufanikisha. Kuna mahali upo unapotezewa muda, kuna biashara unaifanya inakupotezea muda, kuna kazi unaifanya inakupotezea muda. Sio kila mlango uliofunguliwa ni Mungu aliofungua. Hebu sasa mwambie Baba, fungua ufahamu wangu, fungua akili yangu, nitie nuru Baba, niijue njia ya mafanikio, ili niweze kutembea katika upako wa gara, ili niweze kutembea katika upako wa gara. Ombea kazi yako iwe ni kusudi la Mungu. Ombea biashara yako iwe ni kusudi la Mungu. Tunapoelekea kabisa kuhitimisha mwezi huu, acha upako wa gara ufunguke mbele yetu, tukafanye kazi, tuwe na akiba, tuwe na ziada, tutengwe na madeni, tutengwe na roho zilazo, tutengwe na mikopo ya kila aina. Mungu atuepushilie mbali magonjwa, roho zinazokula afya zetu, biashara zetu, mitaji yetu, kazi zetu, kila aina ya mitego ikaharibiwe. Anza kuita Bwana, anza kuita Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Mungu le hai Baba, tunaleta Baba kazi za mikono yetu, biashara zetu ulizoziweka mbele yetu Bwana. Naamini ya kwamba huyu mama, huyu baba, huyu kijana Baba, kazi ambayo anaifanya ni kazi ya kusudi lako, ni kazi ya mpango wako, ni mahali umemweka, ni mahali umemwitia, ni sehemu Baba umembarikia kwayo. Hivyo Baba, tunaomba kupitia hiyo kazi Baba, macho yake yatiwe nuru, macho yake yatiwe nuru, tutie nuru Baba, tutie nuru Baba, tufungue fahamu zetu, zile ambazo zimekamatwa, zile ambazo zimefungwa, zile ambazo zimezuiliwa, zile ambazo hazina uzao, katika jina la Yesu. Kuanzia leo akili zetu zikuzalie matunda, kuanzia leo fahamu zetu zikuzalie matunda, kuanzia leo kazi zetu zikuzalie matunda, biashara zetu zikuzalie matunda. Tutenge Baba na kila roho inayokula, tutenge Baba na roho ya kupoteza muda, na roho ya kutangatanga jangwani, na roho ya kuhangaika, na roho ya kutokujua nini cha kufanya. Baba, tuwezeshe kila mmoja wetu ajue lile ambalo anapaswa kufanya, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni miradi wowote ule ambao anauwaza. Yesu, ikawe ni mapenzi yako. Yesu, ikawe ni kusudi lako. Yesu, ikawe ni mwongozo wako, wala sio tamaa zetu, wala sio akili zetu, wala sio mawazo yetu. Baba, tuongoze katika njia ya mafanikio, maana umesema wewe ni Mungu utufundishaye namna ya kupata faida, namna ya kufanikiwa, namna ya kubarikiwa, namna ya kuinuliwa. Baba, tufungue fahamu zetu, akili zetu, hekima Baba ya kazi, hekima Baba ya biashara, hekima na maarifa Baba yanayohusu mafanikio, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kama vile Farao alivyouliza, tupate wapi mtu mwenye roho ya adili na roho ya hekima? Baba, tunaomba roho ya adili, roho ya hekima kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, ili tuone muzao, ili tuone matunda, ili tuone mafanikio, ili tuone uzidisho, ili tuone baraka, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila kazi ya mikono yangu imebarikiwa, kila kazi ya mikono yangu imebarikiwa. Usiruhusu Baba mikono yangu iwekwe mahali ambako hapastahili, mahali ambako haujanitia, mahali ambako haujanifungulia mlango. Nisiingie Baba kwenye mlango ambao haujaufungua, nisifanye kazi ambayo Baba sio ya kusudi lako, si ya mpango wako, ili Baba niepukane na sala, niepukane na kufa, niepukane Baba na uharibifu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Riganta yaba imagozi paraba imaganta yada imagozi paraba imaganta gayata indagalama gozika imaganta gayata lagayata. Tunaharibu kila uchawi, kila uganga kwenye biashara, kwenye kazi, kila uchawi, kila uganga kwenye biashara, kwenye kazi. Tunaharibu wanaotumia nguvu za giza ili kutupumbaza, ili kukamata fahamu zetu, ili kutuwasababishia hasara mbalimbali. Wanaoiba kwa uchawi, wanaoharibu kwa uchawi, tunawateketeza, tunawaharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Obajigi yaga Dirigazia amandiyandagayaba imagozigirianda imagantalaba imagazigiriaba. Haribu Baba viti vya wachawi, viti vya waganga vilivyoshikwa katika ofisi mbalimbali, vilivyokamatwa na watawala mbalimbali, vilivyokamatwa na wafanyabiashara mbalimbali, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kamata Baba, kaza mikono yetu, kamata nyota zetu, ili shetani asizitumie kwa mafanikio yake. Kamata Baba lile kusudi lako ndani yetu, ili adui akose nafasi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama ni mwalimu afanikiwe kwenye kufundisha, kama ni daktari afanikiwe kwenye udaktari, kama ni mfanyabiashara afanikiwe kwenye kazi ya mikono yake. Na acha kila mmoja Baba akale matunda ya kazi yake, akale matunda ya kazi yake. Zidisha baraka kwenye kazi za mikono yetu, zidisha baraka kwenye kazi za mikono yetu, maana baraka zako zatajirisha, wala zichangamani na huzuni, hazichangamani na magonjwa, hazichangamani na aibu. Baba, tutenge na roho zilazo, tutenge na roho za sala, tutenge na roho za chuma ulete, tutenge na roho za uovu, tutenge na uovu Baba za mauti kwenye kazi, kwenye biashara, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Patia Baba riziki zetu, tupatie Baba riziki zetu, tupatie Baba riziki zetu zenye kukutumikia, zenye furaha, zenye amani, zenye kukuinua Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Igantagaya imagozi paraba imagantagaya imagantayaba imagozi paraba imagantagayanda imagazigiriaba imagantagayata. Tunaharibu kila uchawi ulio kwenye masoko, ulio kwenye ofisi, ulio kwenye biashara, ulio kwenye kazi, ulio kwenye mabasi, ulio kwenye magari, ulio kwenye bajaji, ulio kwenye daladala, ulio kwenye biashara mbalimbali. Tunaharibu kila uchawi na uganga katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ribaganta imagozipa imaganta imagazigiria ramaganta yamagazigiriaba imaganta. Tunamtenga huyu mama na yule baba na wale vijana na mikopo ya umauti na mikopo inayoua biashara zao, familia zao, kusudi lao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mikopo ya kazi ya mauti, ya kuua, ya kuharibu, ya kunyang'anya mali zetu, tunajitenga nazo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mikopo ya wachawi, ya waganga, hizo hela hazitakuja mbele yetu. Hizo hela tunafunga hiyo milango, tunafunga hiyo milango, tunafunga hiyo milango. E Baba, tubarikie, izidishe kazi ya mikono yetu, izidishe kazi ya mikono yetu. Fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, ili kila mmoja Baba aione nuru kwenye kazi, aione nuru kwenye biashara, aione nuru kwenye kazi, aione nuru kwenye biashara, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hekima Baba ya kutembea katika upako wa gara, hekima Baba ya kutembea katika upako na utele, katika utele wa neema yako, katika utele wa utajiri wako, maana umesema wito wetu Baba uko na utajiri, uko na utajiri uliyesema, mpenzi, nataka ufanikiwe katika mambo yote. Baba, achilia mafanikio ya kazi ya mikono yetu. Umesema utamkemea yule alaye, kemea roho zinazokula kazi zetu, biashara zetu, afya zetu, ili tulale kitandani kwa jina la Yesu. Roho ya sala ikemee Baba, roho ya kuharibu ikemee Baba, roho ya kupoteza ikemee Baba, roho ya kuibiwa ikemee Baba. Kila akili iliyokamatwa, iliyofungwa, iliyozuiliwa, iliyonaswa, iliyotumikishwa na wachawi na nguvu za giza, Baba haribu, Baba haribu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ikatuyaba imagozipa iantaganda imaganta indakayanta imagazigida iandagaraba imagozipara iantagariba imagazigiria amaganta yamaganta yanda indagarama gozika imaganta gayata, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, Baba nasema asante katika jina la Yesu na kwa